Kiwango cha Yanga kimekuwa kikubwa, usajili wao pia. Mmezungumza hapa, mmezungumza usajili wa Simba, lakini Yanga have been fantastic pia. Wamefanya usajili, ukimwangalia aina za sajili zinazonifurahisha kama Duke Abuya. Yes, nimemwona msimu ulivyokuwa anacheza, unasema yes, huyu ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu. Work rate kiwanjani, eneo la katikati ya kiwanja, very fantastic. Sajili zingine za kina Chama ni to me is a political signing. 23, I mean 33 to 34. Chama unajua ni king kwenye mpira wa nchi. Ana heshima yake, ana heshima yake na unatakiwa kumpongeza kwa hilo, lakini sometimes work rate kiwanjani, ups and downs ipo inatokea. Nafurahi zaidi wanaposajiliwa watu energetic ili kuwazunguka hao ambao wakati mwingine wanakuwa abiria kiwanjani. Kwa hiyo lakini mgongo wa timu ya Young Africa performance misimu mitatu very fantastic. Sidhani kama wanakwenda kutolewa na timu ya Vitalo ya Burundi. Wakati huo sio leo, ungekuwa unaogopa. Leo Vitalo sidhani nafasi hiyo, no way. Baada ya hapo kucheza group stage na robo finali msimu uliopita, wanapaswa kurudi tena kwenye robo finali. Maana yake kwamba hatua itakayofuata group stage sijajua atacheza na nani kwenye hatua ya pili,
Sana mshindi kati ya Villa na Uganda na
ambao bado mara nyingine usajili waliofanya ni mzuri. Hata mwaka jana ulikuwa na usajili mzuri, wakatolewa na timu ya Ethiopia kirahisi sana. Kwa hiyo saa zingine unaweza kusema 50 kwa 50, lakini kwa namna ambavyo wamemaliza ligi ya msimu huu unawapa nafasi kubwa kwamba watakwenda na wenyewe group stage walau kwa mara ya kwanza. Unajua Azam haijawahi kucheza group stage, sio tangu imeanzishwa, hata sisi tukiwepo hatujawahi kucheza group stage. Tulibakia nafasi kama hatua mbili hivi, lakini ndo hatukufika. Kwa hiyo naamini this is the time ambayo Azam wanaweza kwenda kucheza group stage, na tukikuwa na timu tatu group stage itatusaidia zaidi. Coast wamepotea sana kwenye mashindano ya kimataifa, they have not been all that much good, lakini si watupi. Lakini naamini kwamba kurudi kwenye mashindano ya kimataifa baada ya muda mrefu hakuna njia rahisi ya kuvuka na kufika group stage. Popote watakapofika sitowalaumu. Yeah.
Unaona kuna muhimu Yanga kutaka kumsajili Jean Baleke?
Nadhani umuhimu unakuwa zaidi kwa walimu. Mwalimu anataka nini kwenye eneo lake la kushambulia, kwa sababu tunamuona Gede ameondoka. Yes, amekuja Prince Dube. Kwenye kufundisha unataka rotation pia. What if Prince hayupo? Prince unajua ni injury prone, amekuwa muda mrefu ana umia umia. Sasa kama utampata Prince muda wote, then una uhakika wa jambo fulani. Lakini je, una uhakika wa kumpata muda wote? Asipokuwepo nani atacheza? Na mechi hizi ziko nyingi na zinataka style nyingi za kucheza. Kuna mechi ambayo unajua hii hata nikimchezesha Chama, Pacome na Aziz Ki nikamweka na fulani mbele nitapata matokeo, kwa sababu ni mechi ambazo inahitajika tu ufundi wa kukaa mpira sana na nini. Kuna mechi za work rate kubwa, utaanza kupunguza watu. Je, nani kati ya huyu na huyu nikimweka kama lone striker pale mbele atakutunza mipira, atawapa watu kashikashi pale ili watu wa chini yake wapate nafasi ya kucheza. So that depends much on mwalimu mwenyewe. Kwa mwalimu ndiye anayetengeneza taswira ya timu, na siku zote mfumo wa timu unatengenezwa na aina ya wachezaji mwalimu aliokuwa nao, ndio kichwa chake kinasema okay, kwa wachezaji hao waliokuwa nao basi ni 352, ni 433, 431 ngapi? Inategemea ni maarifa yanayokuwa nao mwalimu anapowaona wachezaji, anasema hawa mawazo yangu ya 1 2 3 yakiingia kwa hapa nitapata. Ndio maana tunasema siku zote mwalimu haendi kwenye timu na mfumo, anaupata pale baada ya kuona wachezaji ndio anatengeneza mfumo kwamba yes, katika ile mifumo misingi mama, basi nitatumia huu kwa aina ya wachezaji niliokuwa nao. So mwalimu nafikiri ndio ana haja zaidi, na kama amesajiliwa maana yake basi mwalimu amebariki hilo na anajua sehemu ya kumtumia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.